Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another a beautiful day, another beautiful time. Ladies and gentlemen, matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo au maradhi hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Kwenye MIC I mean mic nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young au kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama IG, I mean Instagram anatumia Middle Simba, Facebook pia Middle Simba, as well as Twitter anatumia Middle Simba pia. Leo hii kuna story moja ambayo ina trend sana mitandaoni. Tuna story kama tatu hivi. Ya kwanza kabisa inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, na ya pili inamuhusu Zari the Boss Lady Peter pamoja na Diamond pia kwa mara nyingine tena, na ya tatu inamuhusu Pierre au Peter. Jina lake halisi ni Peter, lakini watu wengi wamezoea kumuita Pierre au Konki Fire au Liquid, mzee wa Gambe huyo. Tukianza na Harmonize, siku ya jana msanii wa muziki wa Bongo Flava Mrisho Mpoto aliposti picha akiwa na Harmonize, Harmonize akiwa amevaa black full mpaka chini, lakini kiatu chake ikiwa kina unjano njano fulani hivi, kisha kuandika caption inayoashiria kwamba huenda watatoa ngoma hivi karibuni cause walikuwa studio, ilikuwa ni studio session. Aliandika hivi: leo mapema studio, maandalizi mengine makubwa, makubaliano ndio shida ya kushoot peku peku, ila anaelekea kukubali. Akamtag Harmonize TZ, toa maoni yako kwamba wako kwenye makubaliano kwamba washoot peku. Sasa anamshawishi Harmonize akubali kushoot peku. Unajua Mrisho Mpoto huwa anatembea peku all the time. I don't know kwa nini ameamua kuchagua aina hiyo ya maisha. Huwa anatembea peku muda wote, aende wapi aende wapi, hata aende Canada, huwa anatembea peku. Sijui hata chooni huwa anaingia peku, I don't know, anajua mwenyewe au tu anatuonyesha akiwa anaingia mtaani ndo anatembea peku. Vipi mvua ikinyesha pia anatembea peku? Sijui. Baadhi ya watu wamekuwa wakimshtumu Mrisho Mpoto kwamba huenda amepewa masharti hayo na mganga na vitu kama hivyo, lakini huenda ni maamuzi yake tu, ameamua hivyo. So anamshawishi Harmonize kwamba akubali kushuti hiyo video ambayo wataifanya akiwa peku. Sasa mjadala haukuwa mkubwa kivyo, mjadala umekuwa mkubwa baada ya watu kuona miguu ya Harmonize. Kama unavyoiona, baadhi ya watu wanadai kwamba miguu yake imeharibika na vitu kama hivyo. Baadhi ya watu kuanza kusema kwamba kwa hali hiyo basi nzi akidumbukia kwenye mguu wa Harmonize lazima apoteze maisha. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Takwimu zinasema kwamba watu wengi wanaotokea hapa Afrika Mashariki basi wanaongoza kuombea, yani ni ombea kupita maelezo. Wamezoom miguu ya Harmonize na kuona jinsi ilivyo na kuanza kudai kwamba nzi akidumbukia kwenye kucha, not kucha kumradhi, yani nzi akidumbukia kwenye kiatu cha Harmonize basi lazima apoteze maisha. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Mfano, ngoja nikusomee baadhi ya comments za watu ambao walicomment kwenye hiyo posti ya Mrisho Mpoto. Huyu anaitwa Olivia TZ akasema mvalishe tu viatu mjomba, makonde sio kwa mguu huo. Huyu anaitwa Hajiri Henry akasema Konde Boy ana tu vidole tubaya ka. Huyu anaitwa Almasi Mzambele akasema sio kwa miguu hiyo ya Harmonize, akaweka emoji za kucheka. Huyu anaitwa Queen Irene Woya akasema vidole vimeliwa funza mpaka kucha zimedumaa, mksiu akasonya. Huyu anaitwa FM Facts akasema akaona akununulie na viatu mkuu, akika emoji za kushangilia shangilia hapo. Huyu anaitwa nani? Achero 254, so huyu anatokea Kenya, akasema mekucha na vidole vya Harmonize sasa, akeka emoji za kucheka. Huyu anaitwa Tipi akasema kucha kama za kuku. Huyu anaitwa Kimboka Emmanuel akasema kumbe jamani binadamu kama sisi, akaweka emoji za kucheka kwamba Harmonize ni binadamu tu kama sisi. Ulifikiri ni binadamu kama nani?
So baada ya kuona hizo kucha za Harmonize zikiwa hivyo akaona kumbe jamani wa kawaida sana. Huyu anaitwa Mary Matthew akasema mnakaa peku wakati miguu mabaya kama ya bata. Huyu alitukana sasa. Huyu anaitwa Alex J Opata akasema oya, hakuna kushoot peku, usituletee mambo yako ya ujima hapa. Akamtag Mrisho Mpoto. Huyu anaitwa Mbutana Blog akasema hii miguu ya Harmonize vipi? Utadhani ana mbaruti nayo. Akaweka emoji za kucheka, ngachoka, alafu eti mzungu wake ana hela ashindwe kumpeleka kila wiki kufanyiwa pedicure and massage ili miguu na vidole viwe safi. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Hayo ni mambo ya wabongo. So wamemsakama sana Harmonize, na kila page ambayo nilikuwa napita huko IG walikuwa wamezoom miguu yake kwamba imeharibika na vitu kama hivyo. Na baadhi ya watu kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kuanza kusema kwamba nzi akikatiza kwenye viatu vya Harmonize basi lazima apoteze maisha. Bana, tuachane na mambo ya Harmonize Monenga Hamo Mapenzi all the way kutoka huko mkoani Mtwara. Nikukumbushe tu Harmonize siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2019 atakuwa anafanya show moja kubwa sana pale mkoani Songea nchini Tanzania kwenye viwanja vya Majimaji Stadium. So wakazi wote wa Songea jiandaeni kumpokea Harmonize. Atakuwa mwenyewe, atakuwa na wasanii wengine kadha wa kadha kama Queen Darling, msanii kama Country Boy na wasanii wengine kadha wa kadha watamsindikiza Harmonize kwenye Hamo Night Tour, yanaita Hamo Night Tour. So kwa wewe mkazi wa Songea usikose, na hiyo sio ya kukosa. Tuachane nayo mambo ya Harmonize. Swala lingine linamhusu Zari the Boss Lady, mmoja kati ya watu ambao siku za hivi karibuni wametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kufuatia kauli ya Diamond Platnumz aliyomshutumu Zari kwamba alikuwa kumbe akichepuka na Mr. P. Alikuwa anapenda sana kucheza cheza kwenye lile kundi la P Square. Right now limevunjika and kila mmoja anafanya mziki kama solo artist, yani Mr. P yuko kama Mr. P and then Rude Boy na anafanya kazi peke yake. So right now design fulani kama wametengana hivi. Sasa siku ya jana Zari the Boss Lady akaamua kabisa agongelee msumali. I don't know kama anamkomesha Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Aliposti ngoma moja ya Peter wa P Square, ni ngoma mpya Mr. P inaitwa One More Night. Sasa caption ndo ilikuwa gumzo. Aliandika hivi, naomba nikusomee wewe hapo, then utaniambia kama Zari the Boss Lady yuko sawa au basi naye anazingua. Aliandika hivi: Final got a chance to watch my homie new video, One More Night Down. Akasema ni hot, tall, dark, handsome, sexy, loaded husband daddy. Hizo ni sifa ambazo alikuwa anapewa Mr. P kwamba ni hot, tall ni mrefu, ni dark ni mweusi fulani hivi, amazing, handsome ni handsome, alafu sexy, ana muonekano fulani wa kisexy, anavutia. Loaded husband ni mwanaume, yani anafaa kuwa mume, dad anafaa kuwa baba. Sifa zote hizo za Mr. P. And sexy woman dream, na kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume kama huyo. Sifa hizo za Mr. P. Real husband material, sex dad. Akaandika pia neno la Kinigeria Okolola, akika emoji fulani hivi kisha kusema only you, akamtag Peter P Square, you finish work for this video, no be small guys, go check it, link on his bio. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So sifa zote hizo alikuwa anamwagiwa Mr. P. I don't know kama Zari the Boss Lady anafanya hivi kumkomoa Diamond Platnumz au la. Pia Mr. P akuwa mchoyo, alikuja kuacha comment yake kwenye post ya Zari the Boss Lady kwa kusema kwamba thanks so much sweetie, akamuita sweetie, I really appreciate, I give my love to your lovely kids. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So maaba kama yote hivi baina ya Zari the Boss Lady na Peter wa P Square. I don't know kama siku ya jana aliamua kuagongelea kabisa msumari kwamba anamaanisha ni kweli Diamond Platnumz alichokizungumza kilikuwa sahihi au alikuwa anataka kuendelea kumchoma moyo Diamond Platnumz. Nguli huyo muziki wa Bongo Flava right now Diamond Platnumz, kumbuka tu yuko huko nchini Korea na leo hii atatumbuiza, atafanya bonge moja la show huko nchini Korea.
Kwa kina Jumong, kwa wale ambao wanapenda kuangalia movie za Korea, hope wanawajua hao. Ebane, tuachane na mambo ya Zari the Boss Lady. Ebane, tuachane na hayo mambo ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz cause tumeshaongea sana. Sasa kuna taarifa mpya ya Pierre pamoja na Rayvanny. Hivi una habari kwamba Rayvanny na Pierre wameingia studio kuandaa mzigo mpya? I don't know mzigo unaitwaje, lakini kwa mbali nimesikia sauti ya Pierre inasema iyo ati nini. Pierre Liquid aingie studio na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Usafini, Rayvanny, Vanny Boy. So kuna kionjo hicho, Pierre anasema iyo ati nini. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So just a tune kwa ngoma mpya kutoka kwa Rayvanny na Pierre. Sitaki kumwongeji sana siku ya leo, naomba nikuachie wewe hapo uwanja. Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kwenye MIC, I mean mic, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MIDDL 3DD3 Simba Young, oje kabisa na sio ze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakomentisha akinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye until the next time.
I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?